Kielewa hapa ndio maana akina Mpanzu wanaingia wamelewa uwanjani, kumbe wanatoka wameonja prisoner.
Kumbe
Yaani ndo ninachokielewa. Ndio maana ukiangalia akina Mpanzu tofauti na wachezaji wengine, yaani wanaingia wamelewa kwa sababu wameingia ubia na bia.
Ndio. Eh. Eh.
Wameingia ubia na bia. Kwa hiyo lazima waonje ndo waingie uwanjani. Kwa hiyo kwa staili hii hapa, yaani ubingwa wao ni kuskani.
Eh,
Wanashindwa.
Mara tano wataskani tano.
Serengeti wanashindwa.
Sasa hapa wewe ni mdhamini mtuhudumie
Sasa subiri kwanza, mzee
Ne.
basi.
wa mashuka, tumeona
Naam, naam.
Huyu ni mdhamini.
namna gani kwamba mmeweza kushinda ile magoli mawili. Niambie, unavyoona majirani
Umri wangu wakati
Sijakuelewa.
leo mmemaliza mpira kwa kushinda magoli mawili. Je, unavyoona ndugu zako, majirani zako, watani wako kesho watatoboa kama ninyi?
Eh. Ujue siku zote unaambiwa kwamba ukitaka kumuua nyoka mpige kichwani. Mimi nachoiomba kwamba mimi tayari nishafuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi nachokiomba ni kitu kimoja, namuomba Gaborone, sijui Gaborone, naomba apige kichwani kama sisi tunavyopiga kichwani. Kwa sababu saa hizo kwamba kitu kimoja, nyoka ukitaka kumuua unapiga kichwani kama tulivyofanya tarehe 16. Naomba na Gaborone wafanye hivyo, wapige kichwani ili waweze kumwangamiza, kwa sababu ukiangalia historia ya watu wa Botswana huwa wanakuwa na jeuri ya kuja kumtolea Simba hapo. Ukimwangalia Samsung Galaxy alishawahi kumtoa hapa.
Nani anaitwa? What?
Anaitwa nani?
Wao wanamjua, wanalijua wao, wanajua wao.
Ah, kumbe hilo jina wanalijua wao.
Tulia tena kwanza, inaitwaje?
Samsung Galaxy.
Wanalijua wao, wanalijua wao.
Yani kwamba walikuja wakamtoa hapa kwa goli 3 kwa nunge kwa moja.
Nani hao?
Au Samsung Galaxy. Kwani wanaitwaje sasa jamani? Kwani mimi
Mabingwa kukopesha simu.
Ujue Samsung ni hiyo ni timu. Kwani wanaitwaje? Wanaitwa
Jwaneng Galaxy.
Johnny Galaxy.
Ndio hao ndo hao
Johnny Galaxy. Johnny Galaxy. Johnny Galaxy.
hao ndo timu ambayo inachimba madini ghali zaidi duniani.
Yeah, Botswana.
Wanakaa kwenye eneo ambalo linalindwa zaidi, linalindwa na maximum security.
Namba 1. Yeah.
Wanaitwa Jwaneng Galaxy.
Johnny Galaxy.
Hiyo timu wanaijua yeye, mimi na wajua ndo wale. Kwa hiyo sasa yote wanaitwa Samsung Galaxy.
Unawajua wanaitwaje?
Ile Jwaneng Galaxy ilikuwa ni timu bora kuliko hii. Hii timu ambayo wamecheza nayo wao hawa ni timu ya shule ya wanawake. Hii Wiliete Benguela hii. Hii timu ina miaka 6.
Hebu ngoja kwanza, ndugu mwandishi, ngoja kwanza.
Ina miaka 6 tangu kuanzishwa kwake.
Huyu hapa anaitwa Wiliete. Kwa hiyo naye ni mwanamke. Wewe unaitwa Wiliete?
Ile ni timu ya chuo cha wanawake
Uliete chuo cha wanawake
Jina lako unaitwa nani?
Wiliete.
Jina lako unaitwa nani?
Ile kwenye CAF.
Jina lako unaitwa nani?
William.
William
Wiliete.
Umeona? Hii hapa timu hii ina miaka 8 tangu kuanzishwa kwake hii timu Wiliete Benguela. Kwa CAF ndio mara yake ya kwanza kuishiriki CAF.
miaka 8 kushiriki Champions League Cup.
Kwa hiyo tunaweza tukasema watu wamepiga bomu mochwari. Kwa timu yako tungepata Simba goli 10, goli 10 au 15 kwa timu hii hapa.
Goli 30.
Hebu angalia timu ambayo wamecheza nayo hii. Nafasi ambazo Yanga ametengeneza. Yanga tunasema ni timu bora. Tunakiri hilo ni timu bora. Kwa timu ambayo wamecheza nayo Yanga pengine angepaswa kushinda zaidi. Tunaangalia leo Yanga on target ya kwanza imepatikana dakika 62. Zinatumika dakika 62 kwa timu ambayo sio bora hii kwenda kupiga on target. Tunakoenda shape inabadilika ya wapinzani. Wapinzani wengine unaweza kucheza na timu ambayo kidogo iko bora inakuzuia kupanga nafasi nzuri. Kwa hiyo kuna wakati unaona kabisa Yanga na Simba wote bado hawana first 11. Mtu pekee kwa Yanga ambaye hajagusa mpira mpaka leo hii ni yule ambaye yuko majeruhi, Atola Kwasi yao yao. Lakini kocha wa Yanga bado ni kama anabeti naye. Kila mchezaji anaanzisha yeye, anaanzisha. Kwa hiyo bado timu ya Yanga nayo ni timu ambayo inaundwa.
Okay, tumalize. Naomba tumalize kwa sababu time limeenda sana. Unafikiri kwa ninyi kesho kucheza pasipokuwa na support ya mashabiki mtatoboa mchezo huu?
Sisi Simba tumeshawahi kucheza mechi nyingi sana bila mashabiki, labda nikukumbushe. Hapa hapa Benjamin Mkapa tumeshawahi kucheza kama mechi mbili. Ukiachana na wakati ule wa corona tulicheza mechi zote bila mashabiki. Simba nadhani level za kucheza na mashabiki au kucheza na mashabiki wengi, pressure hizo Simba tushazizoea. Viwanja vigumu ambavyo vina hofu ya mashabiki wengi na wakorofi, Morocco tumecheza Misri. Kwa hiyo hapa of course Benjamin Mkapa ilikuwa inahitaji sisi kama mashabiki wa 11 tuje tuipe nguvu timu yetu. Lakini swala la kuto kucheza na mashabiki, sisi tunaamini sana kwenye benchi letu la ufundi na kocha ambaye amekuja sasa hivi ataenda kuwapandikiza wachezaji spirit ya upambanaji, tunaenda kuwin. Kuto kucheza na mashabiki sio shida kwa sababu tumeshawahi kwenda kucheza. Japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana. Dakika 90 za Gaborone zimeisha, kuna dakika 90 zingine Benjamin Mkapa. Na huu ni mpira, lazima tuupe heshima yake. Tusije tukaongea maneno tukayamaliza.
Kwa Mkapa?
Hatoki mtu.
Atoki mtu.
Shukrani sana.
Asante pia.